Wapendwa watazamaji wa Tumaini Television, karibuni katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia, na kama kawaida anayewaletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio kutoka idara ya Liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kabla hatujaendelea na kipindi chetu, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Basi watazamaji na wasikilizaji wapendwa wa televisheni yetu ya Tumaini, tunaendelea na kipindi chetu cha Ijue Liturujia, na katika vipindi vyetu vilivyopita tuliona juu ya ibada ya uingaji na maombezi mengine katika liturujia ya Kanisa Katoliki, na leo tunaendelea na mada hiyo hiyo ya ibada ya uingaji na maombezi mengine katika liturujia ya Kanisa Katoliki. Tunaingia sehemu ya nne ambayo inagusa maombi na uingaji kwa ajili ya hali mbalimbali katika kanisa. Kwanza tujue ni jinsi gani shetani anavyojitokeza. Ibilisi na mashetani wengine wanajitokeza kwa namna mbalimbali. Tumezoea tukiwaona katika watu tunaosema wamepagawa na pepo, ndipo tunapojua kusema kwamba huyu mtu amepagawa na pepo, huyu mtu labda ni kama mkichaa hivi, ana pepo amemkamata. Lakini basi shetani huyu na ibilisi huyu au mapepo haya hujitokeza kwa namna mbalimbali. Yanajitokeza kwenye vitu mbalimbali, yanaweza yakawa katika mahali, katika nyumba zetu na mahali penginepo ambapo wanaweza kujipenyeza. Hali kadhalika hujitokeza katika upinzani dhidi ya kanisa na hata katika upinzani dhidi ya Yesu mwenyewe. Tunasikia habari za Yuda Iskariote, shetani alimuingia akaenda akamkana Yesu. Kwa hiyo hata katika ulimwengu wa leo hatushangai kuona kwamba baadhi ya watu wameingiwa na shetani wanalipinga kanisa. Tunaposema katika vitu mbalimbali, ndio maana kabla hata ya kuanza nyumba yako kuishi au hata kabla ya kuanza kuijenga, basi unamwita padre aweze kubariki nyumba yako ili kupata ulinzi dhidi ya shetani. Na hata vitu vyetu kabla hatujavitumia tunabariki, kama ni gari yako, kama ni chombo cha usafiri au ni kitu chochote kile, kabla hujakitumia basi unakibariki. Na hata chakula kabla hatujaanza kusali tunaomba Mungu atubariki na chakula ili tuweze kula na kupata nguvu za kutumikia. Tunaomba ulinzi wa Mwenyezi Mungu katika vitu mbalimbali. Sasa leo vile vile tugusie juu ya sala zitumikazo katika mkusanyiko, na vile vile baadaye tutaona na sala ambazo tunaweza tukazitumia binafsi. Ikiwa askofu wa jimbo mahalia na katika mazingira maalum huona kuwa inafaa kuitisha kusanyiko la waamini waweze kusali pamoja chini ya uongozi wa padri fulani, basi inawezekana kuchagua sala mbalimbali katika kitabu chetu ambacho ni cha mwongozo wa uingaji. Tunasema ibada ya uingaji na maombezi mengine. Hili ni toleo rasmi. Kwa hiyo kumbe upo mwongozo na anaweza kutumia mwongozo huo. Na kama kawaida ibada zetu zinaanza kwa ishara ya msalaba, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Padri yule anaanza namna hiyo. Na ninapenda nisisitize hapa kwenye Utaratibu wa salamu zetu za kiliturujia ndani ya Kanisa Katoliki. Tunaanza siku zote na ishara ya msalaba, na kuna zile sala nyingine: Bwana awe nanyi, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Au Mungu wa matumaini anayetujalia kila furaha na amani katika imani na uweza wa Roho Mtakatifu awe nanyi nyote. Na tunaitika na awe rohoni mwako, kama tunavyofanya katika adhimisho la misa takatifu. Utaratibu wetu sisi wa salamu ni wa kiliturujia. Sasa tumezoea siku hizi kuiga salamu hizi ambazo wengine wamezitengeneza huko. Tunaacha salamu zetu za kiliturujia zenye tafakari nzito. Utasikia watu Bwana sifiwe, sijui. Tusipende kuiga vitu ambavyo sio vya kwetu, ambavyo hatujui hata vinatoka wapi, vina maana gani, havijachujwa kiteolojia. Sala zetu zimejaa teolojia ya kutosha. Kwa hiyo kila mara tuige na tufuate utaratibu wetu. Hata salamu yetu, tumsifu Yesu Kristu, siku hizi ni kama watu wanaisahau. Bwana asifiwe. Unaacha salamu yetu tuliyoizoea tangu zamani, tumsifu Yesu Kristu na Bwana asifiwe. Tofauti iko wapi? Au kwa sababu amesema mtu mwingine? Kwa hiyo tujitahidi, hasa katika vikundi hivi vya sala, tutumie salamu zetu za kiliturujia Katoliki. Basi baada ya salamu hizi za kiliturujia, ishara ya msalaba na salamu hizi, basi inafuata sehemu ya kuwaandaa waamini kwa adhimisho la kiliturujia. Tumezoea hata katika ibada ya misa takatifu, ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tuweze kustahilishwa. Kwa hiyo unawaandaa mioyo yao waweze kukiri na kujikusanya. Hiyo ni kazi ya padre anayeongoza basi, na kuwapa tumaini kwamba ni katika Mungu basi uwezo wa kimungu unapatikana, ni katika maombezi ya watakatifu pamoja na malaika basi tunaweza kusaidiwa katika kujikusanya ili tuweze kustahilishwa kuadhimisha ibada yetu vyema. Inawezekana kusali pia litania za watakatifu na padre atahitimisha kwa sala. Kwa hiyo litania ya watakatifu tunaifahamu, Bwana utuhurumie na kadhalika. Lakini mwisho wa litania basi padre atahitimisha kwa sala kama ifuatavyo: Roho Mtakatifu Muumbaji, kwa uwezo wako wa mbinguni ulisaidie Kanisa Katoliki, ulitegemeze na kuliimarisha dhidi ya mapigo ya maadui. Ufanye upya kwa mapendo na neema zako roho za watumishi wako uliowapaka mafuta, ili ndani yako wamtukuze Mungu Baba pamoja na mwanawe wa pekee Yesu Kristo Bwana wetu. Ni sala ya unyenyekevu, na kwa kawaida kama tulivyozoea tunajibu amina. Inawezekana kuandaa sala ya waamini na kumalizia kwa sala ya Baba Yetu. Kwa hiyo sala za waamini ziandaliwe, zilizochujwa vizuri, zenye teolojia nzuri, ili hatimaye kusali na kumalizia kwa sala. Kwa hiyo padri akiwa amefumba mikono anaweza kumalizia kwa sala kama ifuatavyo: Kwa jina la Yesu Kristo Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa maombezi ya mama wa Mungu Bikira Maria Mtakatifu aliyekingiwa dhambi ya asili, na ya Mtakatifu Mikaeli malaika mkuu, ya watakatifu mitume Petro na Paulo, na ya watakatifu wote, kwa kutegemea nguvu za kudumu na nguvu za huduma takatifu niliyokabidhiwa na kanisa, ninakabiliana bila hofu na uharibifu wa shetani ili kumuwinga.
Ni sala ya kujiandaa ili kuweza kumuwinga huyu shetani mwovu. Na kama tulivyoona katika vipindi vyetu vilivyopita, kuna formula ya kusihi na formula ya kuamuru. Kama tulivyosema, formula ya kuamuru ndio tunaposema ni formula ya kukemea. Na kabla ya kusali au kabla ya kutumia hii formula ya kuamuru, ni lazima umsihi Mwenyezi Mungu. Ndio sala ya mwanzo, kuonyesha kwamba wewe huna uwezo, bali ni Mwenyezi Mungu ambaye ana uwezo. Na sala hiyo ya kusihi ni kama ifuatavyo: Mungu wa mbingu na dunia, Mungu wa malaika na wa malaika wakuu, Mungu wa mababu na wa manabii, Mungu wa mitume na wa mashahidi, Mungu wa makuhani na wa mabikira, Mungu wa watakatifu wako wote, waume kwa wake, Mungu mwenye uwezo wa kutupa uzima baada ya kifo na pumziko baada ya kazi, hakuna Mungu zaidi ya wewe, wala hawezi kuwepo ila wewe, uliye muumba wa vitu vyote vionekanavyo na visivyoonekana, na ufalme wako hautakuwa na mwisho. Tunakusihi kwa unyenyekevu mbele ya adhama ya utukufu wako, utuopoe na kila nguvu, mtego, udanganyifu wa pepo wabaya, na upende kutulinda hali tumesalimika na maovu yote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Unaona, hii ni sala ya unyenyekevu ya kumwomba Mungu, sio sala ya kumfokea Mwenyezi Mungu na sio sala ya kubabaika. Tumezoea kuona katika hii mikutano watu anasema anaongea kwa lugha, lakini je, kweli anaongea kwa lugha au anababaika? Kuna shara bakara sio nini papa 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 papa. Ni sala ya unyenyekevu kumsihi Mwenyezi Mungu, kuomba vitu vinavyoeleweka, sio kuchanganya, yani huna lolote unaloongea badala ya kubabaika babaika. Kwa hiyo kumbe sala hizi sio kubabaika, ni kuongea vitu vinavyoeleweka. Vile vile ipo formula ya kuamuru au ya kukemea, na vile vile kukemea sio kubabaika vile vile. Kwa hiyo kwa namna ya pekee sasa ya kukemea ni tofauti na kuomba. Hii ya formula ya kuomba kwa unyenyekevu. Mungu tunamuomba kwa unyenyekevu, lakini tunapomkemea shetani basi itategemea, tunaweza kumkemea kwa ukali, ndio maana tunaita kukemea au kuamuru. Sasa hapa ni mfano tu wa hizi sala chache ambazo zinapatikana kwenye kitabu chetu hiki cha Uwingaji. Mojawapo ni kama ifuatavyo: ninakuwinga wewe pepo, ninakuwinga pepo yoyote mchafu, kila nguvu na giza, kila vamio la adui wa jehanamu, kila jeshi, kusanyiko, kikosi cha shetani, kwa jina la nguvu za Bwana wetu Yesu Kristu, uondoke na kukimbia kutoka kanisa la Mungu na kutoka kila nafsi aliyoiumba kwa mfano wa Mungu na kukombolewa kwa damu azizi ya mwana kondoo. Usithubutu tena, e nyoka mwerevu, kuwadanganya wanadamu. Usithubutu kuliudhi kanisa la Mungu, wala kuwatikisa na kuwapepeta kama ngano wateule wa Mungu. Anakuamuru Mungu aliye juu, ambaye wewe katika kiburi chako sugu unathubutu bado kujifungamanisha naye, yeye ambaye anataka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo ya kweli. Anakuamuru Mungu Baba, anakuamuru pia Mungu Mwana, anakuamuru Roho Mtakatifu Mungu, anakuamuru Kristo, neno wa Mungu wa milele, aliyetoa mwili, ambaye kwa ajili ya wokovu wa sisi wanadamu tuliopotea kwa nguvu ya wivu wako, aliyejinyenyekesha akawa mtii mpaka kufa, naye alijenga kanisa lake juu ya mwamba Ulio thabiti. Kwa hiyo kumbe katika kuamuru unaweza kuamuru kwa nguvu, hata kwa nguvu. Kwa hiyo hii kuamuru, shetani hatumbembelezi tunapomwamuru. Hatumbembelezi kwamba toka rafiki yangu shetani toka. Hapana, shetani anaamuriwa kwa nguvu, ni toka, ondoka wewe shetani, wewe mwovu toka. Kwa hiyo tunapomwamuru shetani sawa, tunaamuru, lakini tunapomsihi Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu, tunakusihi e Mungu kwa unyenyekevu. Tutofautishe kati ya kuamuru, kati ya kukemea na kumsihi Mwenyezi Mungu. Huwezi kumwamuru Mungu kwamba Mungu shusha nyumba. Hapo unamkemea Mwenyezi Mungu, unamfanya Mungu kwamba yeye ni shetani. Hapana, si katika utaratibu huo. Kwa hiyo ni mfano. Licha ya sala hizi au formula hizi ambazo anaweza kutumia padre yule mwingaji, lakini vile vile zipo sala mbalimbali kwa maombezi binafsi. Maana wengine walikuwa washaanza kunipigia simu kusema, padre umesema anayeruhusiwa kusali ni yule padre mwingaji tu. Je, sisi hatuwezi kusali sala zetu binafsi? Kumbe sala binafsi vile vile zipo, na humu kwenye kitabu chetu kama tulivyosema tayari zipo sala mbalimbali ambazo zinaweza kutumika. Sasa hapa zipo baadhi ya sala ambazo tutasali kwa pamoja na kuona kwamba kumbe sala zipo za kusali binafsi. Kanisa halijakataza watu kusali. Mojawapo ya sala hizo ni kama ifuatavyo: E Mungu unihurumie mimi mtumishi wako. Unaona, hii ni kama sala ya kusihi. E Mungu unihurumie mimi mtumishi wako, kwa sababu ya wengi wanaoniotea. Nimekuwa kama chombo kilichovunjika. Uniokoe na mikono ya adui zangu, na ubaki karibu nami. Unitafute nikipotea, unitunze kwako baada ya kuniona, wala usiniache baada ya kunirudisha kwako, niweze kukupendeza katika yote na kukujua na kujua kwamba umeniokoa kwa mkono wako wa kuume, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ni sala ya unyenyekevu kabisa. Sala nyingine: Ee Mungu Mwenyezi, umpatiaye makao aliyemkiwa na kurudisha wafungwa kwenye kufanikiwa, uone mateso yangu, usimame unisaidie, mshinde mtesi wangu mwovu, ili akitoweka huyo adui nipate tena uhuru katika amani, nami nikiisha rudishwa katika sala tulivu, nitakusifu wewe katika adhama yako unayowajalia watu wako ushindi, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Hii ni sala ambayo mtu anasali ambaye yuko katika mateso, anasali kwa unyenyekevu ili Mwenyezi Mungu amtoe katika hayo mateso. Ndio maana anasema nirudi katika sala tulivu ukiwa na afya yako. Sala nyingine ni hii: E Mungu uliyemuumba na mlinzi wa wanadamu, uliyemuumba mtu kwa sura na mfano wako, na kumfanya upya kwa jinsi ya ajabu kwa njia ya neema ya ubatizo, unitazame mimi mtumishi wako, unitazame mimi mjakazi wako, na kuyasikiliza maombi yangu. Uangaze moyoni mwangu fahari ya utukufu wako, uniondolee kila hofu na kitisho na woga, nipate kukusifu na kukutukuza kwa moyo na akili tulivu, pamoja na ndugu katika kanisa lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kuna maneno mazuri na mazito yaliyotafakariwa. Uniondolee kila hofu na kitisho na woga. Watu wengi wameingizwa katika vitisho na hofu na woga. Mtu anaambiwa wewe unaugua kwa sababu una laana, tayari ametiwa kitisho, ametiwa woga. Usipotoa sadaka sijui utaangamia, usipompelekea nabii utaangamia. Ni vitisho. Kwa hiyo watu wameingizwa katika vitisho na woga. Kwa hiyo sala hii unaomba Mwenyezi Mungu akutoe katika huo hivyo vitisho na woga, akupe moyo uliotulia ili aweze kukusifu pamoja na ndugu zake katika kanisa, sio kutawanywa. Sala nyingine ni hii: Ee Mungu mwingi wa rehema na asili ya wema wote, ulipenda mwanao ateswe msalabani kwa ajili yetu, ili apate kufukuza nje nguvu za adui zilizo ndani yetu. Uangalie kwa wema unyonge wangu na mateso yangu. Ujalie, ninakuomba kwamba ulivyonifanya kiumbe kipya katika kisima cha ubatizo, vivyo umshinde sasa adui mwovu aliyenishambulia na kunijazia neema za baraka yako. Hii nayo ni sala ambayo anasali mtu ambaye yuko katika mateso. Unijalie katika mateso yangu, uniopoe na uniokoe kwa huyu adui aliyenishambulia, adui ugonjwa, adui shida, adui njaa, anayekushambulia, unamuomba Mwenyezi Mungu akuokoe. Hizi ni sala binafsi. Kuna sala hata ya kuomba ulinzi, hata kama huugui chochote, Mwenyezi Mungu amekupa neema zote, ulinzi. Na huu ni mfano. Ee Mungu uliyetaka kunifanya mwana wako au binti wako wa nuru kwa neema yako, na kuomba usimruhusu adui mwovu anifukie kwa giza lake, bali nipate kudumu daima katika mwangaza wa ajabu wa uhuru nilioupata kwa wema wako. Kwa hiyo Mungu akiwa ameshakujalia neema katika maisha yako, amekupa watoto, amekupa nyumba, amekupa elimu, amekupa kazi, uko katika neema, unakula, unashiba vizuri, una kila kitu unachohitaji. Unachohitaji ni kuomba ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unamwambia Mungu asimruhusu adui mwovu akufunike na giza. Hii ni sala. Ndio maana tunasema watu wadumu katika sala, na vikundi hivi vya sala hatuwakatazi watu kusali, wasali katika utaratibu na katika utaratibu wa kanisa na teolojia iliyonyooka, sio katika kufuru na udanganyifu. Vile vile zipo sala za kusifu na maombi binafsi. Mara nyingi tunapenda kwenda, umefanikiwa, unapenda kwenda kumsifu Mungu. Tunasema kusifu na kuabudu, unaenda unamsifu Mungu. Zipo sala nzuri zilizotafakariwa ambazo zinapatikana vile vile katika kitabu chetu hiki cha Mwongozo wa Uingaji. Sasa hapa nitawaletea tu mfano wa hizo sala. Kuna maombi kwa Utatu Mtakatifu. Mfano: atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, heshima na utukufu, nguvu kwa Mungu peke yake. Tumsifu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tumtukuze na kumshangilia hata milele. Tunakuomba, tunakusifu, tunakuabudu, ee Utatu Mtakatifu, tumaini letu na wokovu wetu, heshima yetu. Ewe Utatu wenye heri, uniopoe, uniokoe, unipe uzima, ewe Utatu wenye heri. Mtakatifu, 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 Bwana Mwenyezi, uliyekuwako, uliyepo na unayekuja. Kwako heshima na mamlaka, e Utatu Mtakatifu, kwako utukufu na nguvu hata milele. Kwako sifa, utukufu na shukurani daima na milele. E Utatu Mtakatifu, Mungu mtakatifu, Mungu hodari, Mungu usiyekufa, unihurumie. Kwa hiyo hiyo ni jinsi ya kumsifu Utatu Mtakatifu, kutoa sifa zako kule, kusifu na kuabudu katika kumsifu huyu Mungu wa kweli, sio kwenda kumsifu na kumwabudu mwanadamu, lakini kumsifu huyu Mungu wa kweli. Vile vile yapo hata maombi kwa Yesu Kristu na kuomba huruma kwa Yesu Kristu. E Yesu mwana wa Mungu uliye hai, unihurumie. E Yesu uliye sura yake Mungu, unihurumie. E Yesu hekima wa milele, unihurumie. E Yesu mwangaza wa nuru ya milele, unihurumie. Hizi ni sala ambazo mtu anaweza kusali binafsi.
Zipo sala mbalimbali. Kwa hiyo hapa tu nimetoa tu mfano wa sala ambazo zipo. Wengi wanasema labda Katoliki hazipo sala. Zipo. Katoliki imejaa hazina. Tujifunze, hasa wale mapadre wanaoongoza, wachungaji maparokiani, tuchukue vitabu hivi tuvisome, vipo. Na sio kwamba ni kitabu kipya, ni kitabu ambacho kipo kwa muda mrefu. Kama nilivyosema kipindi kilichopita, ni toleo rasmi ambacho kimetolewa kwa mamlaka ya Papa Yohane Paulo wa Pili. Kwa hiyo ni kitabu cha zamani, sala hizi zipo. Kuna hazina kubwa ndani ya Kanisa Katoliki. Sasa tuhitimishe mfululizo wetu huu wa vipindi hivi vya uingaji na maombezi mbalimbali kama ifuatavyo, kwamba safari hii ya tafakari ya kiliturujia juu ya uingaji na maombezi mengine iwe chachu ya kufahamu imani Katoliki kiundani, na iwe chachu ya kuchota baraka na neema ndani ya Kanisa Katoliki kuliko kuhangaishwa na vitisho vya manabii wa uongo, kuliko kuhangaishwa na mafundisho ya manabii wa uongo wanaojitafutia utajiri kwa nguvu katika ulimwengu wa leo. Ewe mwanadamu, acha kuhangaishwa na manabii wa uongo. Ewe Mkristo unayemtaja Yesu, uwe wa dhehebu lolote lile, sio lazima uwe Mkatoliki, wa dhehebu lolote lile, acha kuhangaishwa na hawa na ambao kazi yao ni kuhadaa watu na kutoa kejeli kwa mafundisho sahihi. Rudi, tafakari, uliza maswali, tutakujibu. Fuatilia vipindi vyetu vinavyoendelea, fuatilia magazeti yetu. Gazeti la Kiongozi tunaandika mambo haya, gazeti la Tumaini Letu tunaandika mambo haya ili watu waweze kufahamu. Na kama una shida yoyote, ukifika kwenye magazeti yetu utapata namba, uliza swali. Watu wengi wanauliza maswali, tunawajibu. Wanaohitaji kupewa mwongozo wa jinsi ya kusali, basi waweze kuuliza, waweze kutoa komenti kwenye vipindi vyetu vinavyoruka hata kwenye YouTube, watoe komenti na kuuliza maswali, sisi tutawajibu. Tutaandaa mada, tutazileta, basi watajifunza na watafahamu imani yao. Niwashukuru kwa kufuatilia vipindi vyetu vya Ijue Liturujia. Ni watakie kila laheri na kuendelea kuangalia vipindi vyetu. Tumsifu Yesu Kristu. Basi tumalizie kipindi chetu kwa leo kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu na mwenye baraka. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.